Naomba niwaambie kitu kimoja, sitetee kitu chochote.
Ehe.
Watu wasichokijua, Diamond alikuwa yuko busy na radio yake, alikuwa na focus na mambo. Unajua muda wote Diamond ni mkurugenzi wa Wasafi TV, Wasafi FM, hivyo ni mkurugenzi wa kila kitu pale Wasafi. Kwa sasa kuna muda ambao ukifocus, ukimwona anatoa sana nyimbo, ujue ana focus sana kwenye Bongo Flava, vitu vyake vingine anavisimamisha. Ukimwona ana focus, hayuko sana kwenye muziki, ana focus na vitu vingine. Diamond ameshafanya vitu vikubwa hapa Tanzania. Hiyo haipingiki na kila mtu anajua. Leo ameachia nyimbo. Ameachia nyimbo yake ile Show, lakini pia kuna video ambayo imetoka ya ma babies.
Sure.
Yameposta katika Instagram yake hapo sasa hivi ipo, kienda unaangalia. Kwa maana ni mtu ambaye anafanya vizuri, hawezi kupotea, lakini alikuwa yuko busy na mambo yake ya redio, ya TV yake. Yeah.
Ngoma umeionaje ngoma yenyewe kwanza?
Ngoma ni kali.
Eh?
Ah, ngoma mchezo wa hivi kwanza unaanza hapo.
Eh. Eh, initaje hiyo?
Mzigo huu hapa.
Ehe.
Ukitoka unakuja hapa, yani sio ngumu.
Eh?
Sio ngumu.
Masha, tumalizie na naye hapa sasa. Watu wanasema kwamba Diamond sasa hivi show za nje hazipo bwana. Harmonize jana katoka tu huko Marekani wapi huko?
Kabla bado hujamaliza.
Eh.
Kabla bado hujamaliza swali lako, ingia kwenye kutaka kumuuliza, ukitaka kuniuliza swali kuhusu hilo swala hana show za nje, ingia kwenye page ya Diamond.
Ehe. Eh.
Alafu angalia kuanzia tarehe 20 yuko booked. Hizo ni Marekani, kuna show ziko hizi 5. Ingia kwenye page yake alafu utajiuliza hilo swali.
Sio. Okay, lolote ambalo natamani kuambia sasa Tanzania baada ya hiyo yote kampeni imetokea na nini, lipi ambalo sasa Masha anatamani kuambia watu wake wanaomfuatilia na nini, project zipi zinafuata sasa hivi?
Sorry, naomba uniulize tena, samahani.
Kuna project gani ambazo Masha sasa hivi anajipanga kuzifanya sasa hivi? Tunafahamu Masha sasa hivi amekuwa ni brand ambassador huko na una influence mambo mengi sasa hivi, balozi wa makampuni. Ni kipi sasa tukitegemea ambao wanakufuatia kwa sasa hivi?
Kwanza kabisa naomba wategemee ni vitu vikubwa ambavyo naenda kufanya sasa hivi. Yaani na kuna kitu ambacho kikubwa nafanya. Pia naweza nikasema nawashukuru au wafanyabiashara ambao nafanya nao kazi wananiamini. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo naweza nikawaambia mashabiki zangu waendelee kunifuatilia na wasikae mbali na peji yangu, kwa sababu kuna jambo kubwa nalifanya wiki ijayo. Ya tutajumuika wote na waandishi wa habari.
La kwenda kabisa.
Yaani ni kubwa zaidi kwa sababu nakuaga ndio ni balozi kampuni ambazo, lakini ni kampuni kubwa sana.
Alihusiki na masuala ya surgery si na nini Uturuki na nini.
Umemwona mwenzako Elizabeth Michael Lulu sasa hivi amepost picha, amepungua, tumbo limetoka, na story ni kwamba alienda kufanya surgery na vitu kama hivyo. Wewe umefikiria pia kwenda kufanya surgery labda ukapunguze tumbo au kitu chochote, lakini pia kwa Elizabeth Michael Lulu kupunguza tumbo, unaona is it okay, ni sawa?
Kwani watu wote ambao wanapungua wanafanya surgery? Wapi alipoandika Eliza ni nani? Lulu. Wapi alipoandika kwamba yeye amefanya surgery?
Comment anavyozijibu za watu unaonyesha kwa amefanya surgery.
No. Mimi ninachokiamini ni mtu ambaye namjua anafanya mazoezi. Ya, ni mtu ambaye anafanya sana mazoezi, ni mtu ambaye wa diet. Kwa sababu sasa hivi unaweza ukafanya diet, huwezi jua kama kameza puto, anaweza kama amemeza baluni, kumbe surgery hajafanya. Kwa sababu yule kama ana shape anaye muda mrefu. Mguu na kuniambia kafanya surgery ya mguu, huyo nani Elizabeth Michael? Aka mguu wake mnene toka zamani, toka yuko shule ana mguu wa bia upo. Lakini pia bila kusahau unavyomuona pale kishundu anacho toka zamani. Nikisema kishundu nadhani unaelewa. Kidude hicho kilichochangamsha huko. Haya, sasa wewe unataka kuniambia kafanya surgery wapi? Kama hilo tumbo yule ametoka kwenye uzazi. Alikuwa anafunga mikanda, nilikuwa namuona. Huenda amefanya mazoezi jamani. Ah, niyo nayo Tanzania mpumzishege mtoto wa watu.
Haya, na shoga yako mpaka sasa hivi hajarudi GigyMoney. Kuna lolote ambalo huwa mnaongea?
Mimi najua Gigi ni mpambanaji. Unajua mimi na Gigi ni watu ambao tunapambana sana. Kwa kurudi lazima atarudi, lakini kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe pia unajua ni mchakalikaji, ni mfanya biashara Gigi. Umeona uaga anatamani Gigi mara kibao, kuna vitu ambavyo havifanyi ambavyo siwezi kusema, amenikataza, lakini atarudi, ni surprise. Kuna kitu kikubwa anafanya, ndio maana yuko huko, bado yuko pale.
Okay, hii ni siri yetu, hem tuambie hapa ni kitu gani?
Ah, siwezi kusema. Ni soon tu, muda si mrefu, siwezi kusema. Lakini ni jambo kubwa ambalo linamfanya anashindwa kurudi mpaka sasa hivi. Ana kitu kikubwa ambacho anataka kufanya Gigi.
Kuna wanasema anadanga London na nini.
Wala hawezi kudanga. Alafu kwanza pia kudanga sio ajabu. Jamani wewe unasuka kudanga? Wewe unaweza ukasuka kudanga jamani. Bila kusahau jamani, tusiongee hilo swala, madaftari ya mama ni haya hapa.